DCI kwenyewe nyumbani kwenyewe ni huku.
Mm. Oh.
Na sijui kama nitapata mtu kwa sababu mimi nimeogopa vijana na kurudi huko.
Eh.
Lazima nikuwa nani nikienda peke yangu mimi sipendi.
Okay.
Watu waliotuumiza mpaka wakachukua Kioko, mimi siwezi taka tena kurudi huko. Lakini kwa sababu niko na haya ni tu nirudi, at least unaweza nisaidia.
Mm. Wacha tuende tuoa hoji, alafu tuone itakuwa namna gani, tuchukue hatua ingine.
Sasa sijui kama atapata mzee ama mama kwa sababu walisema sijui mzee haonekani, mama ndo anaonekana.
Okay.
Eh.
Kuna shida.
Ni hapa ni boma hii.
Oh.
Hizo nyumba zenye ziko hapo chini hizo ndio penye tulienda tukawapata. But sasa sijui kama tutawapata.
Wacha tuangalie kwa hii boma.
Sijui
Hiyo ni kesi mbaya sana.
kama tutawapata. Sababu vijana walitutishia, walisema tukionekana watatuua. Wataniua mimi na Kioko.
Eh.
Sababu ni sisi tuko na tunawapigia kelele. Sasa sijui. Ni nyumba hii.
Nyumba.
Hii alafu na hizo. Kwa sababu when tulikuja tulikuwa tunaongea nao pale, tulikuwa tunaongea nao pale.
Mm.
Pale hivyo. Lakini kukuja huyu mama mara ya kwanza tulimpata kifua, but wakatupeleka tuongelee pale, tulimpata pale.
Oh.
Sasa sijui kama ni pale ama ni wapi.
Si tuulize hapa.
Sasa tuangalie angalie.
Tuangalie angalie tuone.
Ukiuliza simu yangu imefungwa.
Ndio mpaka huko.
Sijui
Hodi hapa. Edo Mama Cynthia.
Eh, mimi ndo Mama Cynthia.
Eh.
Eh.
Nimekuja kutembelea kidogo na mimi ni afisa wa serikali, nimekuja kuhoji.
Eh.
Sijui unaweza kunikaribisha ama
Naweza nimekukaribisha.
santi.
Eh.
Sasa
si tuongelee huku basi.
tuongelee huku.
Kijana wako yuko karibu.
Iko karibu.
Wameenda wapi?
Ni kama hao walitoroka.
Mm.
Mimi nimuogopa mimi hapana.
Sasa unajua vile kuna wenyewe walikuja hapa, walikuwa wanataka wajue mambo ya Cynthia, alafu vijana vile waliowavamia, sasa yuko karibu.
Eh. Mm. Mm.
Walitoroka.
Na msichana wako venye alipotea aliuawa hivyo, mbona hukuchukua hatua?
Sijachukua kwa hatua yoyote.
Mm. Si ni makosa?
Hii ni makosa.
Mm. Mm. Ni mtoto wako kweli?
Cynthia ni mtoto wangu.
Mm. Si ilifaa uende uripoti, alafu tuchukue hatua, tuanze usaidizi, tuone tutasaidiana namna gani. Mbona hukufanya hivyo?
Sikuchukua hatua, lakini sasa hapa mtanisamea, lakini mtoto wangu.
Ni mtoto wako real kabisa?
Eh, nilimzaa 2004.
Na mzee ako wapi?
Sasa mzee vile alihusika kwa hiyo maneno hata sijui pahali alienda, alitoroka.
Mm. Huyo ni mtoto wenyu?
Mzee ni wangu, alafu Cynthia ni mtoto wetu.
Mm.
Cynthia ni mtoto wa tatu.
Hey, mbona unazungumza ni kama huyo mtoto hayako kwa roho yako?
Ah, ni mtoto wangu.
Mm, mm,
Eh, Cynthia ni mtoto wangu. Sasa sikuwa nimejua, sasa nilimtuma.
mm,
Sikuwa nimejua ati nini.
mm,
Sasa nilikuwa nastuka kidogo, alafu nikaona tu vile amekuja, ameenda, nilimtuma akarudi.
mm, mm, mm,
Sasa kuna vile wageni walikuja hapa, walikuwa wanataka kueleza hiyo, wakasema unajua Cynthia?
mm, mm,
Nikamwambia Cynthia ni mtoto wangu. Alafu akaniambia ulijua Cynthia aliuawa? Nikamwambia sijui.
mm,
Sasa vile hao walikuja, walikuwa wanaeleza hao wageni na hao watoto wangu wakawavamia.
mm,
Sasa nikamwambia mbona hamwezi kunionyesha mwili wa Cynthia pahali iko?
mm,
Wakasema hao vijana vile wamekuja wameanza kuwavuruga, hawezi wakanionyesha.
mm, mm,
Sasa vijana waliofuata na mapanga mpaka kwa barabara.
mm.
Sasa wakaniambia vile wameleta tu habari au kuja kwa ubaya. Vile wameleta tu habari au wameleta tu habari ni wameenda. Lakini Cynthia ako kwa msituni.
Sasa umejua makosa yako, haukukuja kwa ofisi kuripoti. Sasa huyo msichana ako na document yoyote ya kuzaliwa, certificate ako nazo?
Yeah, ako nazo.
Na mbona hukuenda kuripoti?
Sasa vile wageni walikuwa vile walikuja, sasa ndio nilikuwa nataka ndiye nichukue hatua.
Mm,
Vile walikuja sasa vile vijana sasa unajua vile walikuwa wanataka waeleze ndio waende watafute CID aende afanye uchunguzi. Sasa vile hao vijana wangu vile walifuruka hao wageni, sasa wakasema huwezi nisaidia.
mm, mm, mm,
Sasa vile wamekuja tu hata huko wameanza, walikuwa sasa wanataka sasa wameanza kueleza vizuri.
mm,
Sasa nao vijana wakachukua mapanga.
mm,
Sasa wakaanza walileta nini kabisa mpaka kwa barabara, mwingine alikuwa na kichupa, mwingine na panga. Sasa wakaniambia sisi tumekuja tu kueleza vile tumejua tu Cynthia. Hapa ni kwa kina Cynthia, nikamwambia hapa ni kwa kina Cynthia. Alafu wakasema sasa, nikamwambia simu nionyeshe, wakasema hapana. Tukienda kutafuta CID ndio tunaweza kuja na hapo, wao vijana wako si wazuri. Sababu sisi tumekuja tu kutembea kwa uzuri na vijana wafanye. Nikamwambia mimi hata sikuwa nimejua Cynthia amekufa. Kama hao ungekuwa wageni kuniambia sikujua. Nilikuwa tumejua labda ameenda tu sababu mambo ya wasichana ameenda na atarudi. Sasa wakaniambia hatuwezi kukueleza, hatuwezi kuambia, vile tumeleta tu habari Cynthia amekufa. Na sasa vile walifuruka kabisa. Nikawabembeleza simu nisaidie. Wakasema yao hapa kwako hatuwezi kuja bila CID. Hao vijana ni wabaya sana. Waliwafuruka kabisa. Waliofuruka hata karibu hata wakate na panga. Hao vijana wawili.
Sasa umejua makosa yako, wewe kama mzazi ilifaa uchukue hatua. Hata kama watoto ni wabaya, ilifaa uchukue hatua utufahamishe, tutafutane nao. Mkono wa sheria ichukue njia yake. Lakini sasa wewe makosa yako au kuripoti kuja kwa ofisi, unaona?
Sasa ujue siku
Mpaka walalamishi wanakuja kutulalamikia. Unaona hiyo ni makosa.
Sasa unajua hapo hiyo ni makosa, sikuwa nimejua Cynthia ameuawa.
Mm.
Sasa vile hao wageni vile walikuja, hata sikuwa nimejua wamekuja kwa hiyo nini, kwa hiyo maneno ati kusema mambo ya Cynthia.
Mm. Mm.
Hao watu walikuja ndio nikaambia watoto nyinyi si watoto wazuri. Sasa vile wageni wamekuja, hamwezi kujua huyo mgeni vile amekuja amekuja na maneno magani.
Mm. Mm.
Sasa mgeni amekuja kwa nyumba yako unaanza kumfuruga. Au vijana vile walikuja au watu ndio wangenieleza vizuri hiyo story. Hata ndio nikamwambia mnaweza kunipeleka hapo kwa msituni pale Cynthia yako. Akasema hao vijana wako ni wabaya sana. Nikamwambia simu nisaidie tuende ndio kesi ianzie hapo. Akasema hapana, hapa kwako hatuwezi kukusaidia. Sasa wakasema sisi tumekuja tu kuleta habari na tumeenda.
Unajua sasa sisi kama serikali tutakuhitaji kwa ofisi uende uandikishe statement, alafu tuanze kufuatilia hao vijana, tujue wanaishi wapi. Unaishi nao hapa ndani ama kuna penye wanakaa?
Hao vijana walitoroka vile walivamia, hao walitoroka.
Mm. Sasa hiyo utakuja kwa ofisi, alafu tuandikishe statement, tuanze kuangalia vijana ama namna gani?
Ni hivyo, lakini hapo hao vijana mimi naona tu tusitoke hapo kwa sababu hao vijana mimi nikiwa nawe naona niko safe kwa sababu mimi nilikuwa nataka kusaidia huyu madhe.
Mm. Mm.
Kwa nataka nimsaidie, nilikuwa tu really nikamwambia sisi tunataka tukupeleke mpaka penye mwili ya Cynthia iko, unaona?
Mm. Mm.
Kama ni kitu mbaya amefanyia, kwa sababu sisi tuliangalia huyu msichana alikuwa amerepiwa alafu amenyongwa.
Mm.
Si kukatwa, amerepiwa na akanyongwa. Sisi tukaona kwa uzuri tukuje tufanye nini, tukuje tuambie mama yake. Tulitafuta hata ni Mungu tu alikuja akatuonyesha kijana mwingine anaitwa Timo. Tuambie twendeni nitawapeleka kina Cynthia, mfanye nini mpeleke ripoti. Sasa kuleta ripoti, najaribu kuongea na madhe, the moment nafunga story ya Cynthia, vijana wake akatoka mmoja chuma mwingine panga. Kuja akatufuata mpaka huko nje. Sasa tunajaribu kuambia madhe nitakuongea na wewe, au wanatufukuza.
Mm.
Wakatupatia nafasi, wakatuambia, tukawadanganya, tukawaambia tupatie 1 million, unaona? Mimi nilikuwa nakuelezea, niliwaambia tuwapatie 1 million, wafanye nini?
Mm. Mm.
Wakubali tuongee na madhe.
Mm.
Wakasema ni sawa, wakachukua hadi simu hii.
Mm.
Wakakuja wakaniambia usipoleta 1 million hapo kwa njia hutapita, utakuwa hii boma takuua. Mimi nikakuja nikaongea na madhe, nikamwambia madhe, mimi nilikuwa nataka kusaidia ndio. Lakini kwa venye vijana wako wamefanya, venye mambo wamefanya yote, mimi sidhani kama nitakusaidia tena. Acha mimi nifanye nini, mimi niende, unaona? Sasa mimi nikaongea na madhe, madhe naye akajaribu kuniambia nisaidie nijue pe msichana wangu ako, nikamwambia hapana, mimi siwezi kusaidia. Kwa sababu nikimpeleka obvious nikifika hapo watafanya nini? Wataniua, unaona? Hao vijana walikuwa walisema lazima watafanya nini, lazima wataniua. Sasa mimi naona bila hiyo ndo kwa usalama wetu na usalama wa madhe, kwa sababu DCI venye umefika hivi lazima watatafuta madhe wamuue.
Mm.
Kwa usalama wetu na madhe mwenyewe, fanya nini, si tuhakikishe hao vijana umeenda nao. Kwa sababu mimi nikisema tuachilie, hatuwezi waachilia kwa sababu hata madhe mwenyewe alisema vijana wamemshinda, unaona? Hawezani nao. Akijaribu kuongea wanataka kumgonga. Sasa kwa usalama wake na usalama wetu kama wananchi wengine, ni heri tu wakae huko, tuwaonenge huko, tujue kama wako huko, unaona?
Mm.
Mimi sioni haja ya kusema uite madhe kwa nini, kwa sababu wakishajua madhe ako huko, madhe atarudi hapa. Heri uende nao alafu uite madhe kama wako huko. Ndio kitu mimi najaribu kusema, kwa sababu sisi tulikuja kwa uzuri, tulikuja na uzuri kabisa. Na moyo tu mmoja tukasema tunakuja kupata information kuhusu msichana anaitwa Cynthia. Hatukuwa na maneno mengine ya kuingilia ndani ya kusema oh nataka tusumbuane, hapana. Kwa tu vizuri kusema msichana wako Cynthia hayuko hali mzuri, hayuko hali mzuri. Wewe ndio uangalie msichana wako Cynthia. Madha akatuambia vizuri, akawa tunaelewana. Sasa anti yake naye venye alisikia hivyo akasema ninakuambianga kila time bwanako ni muuaji.
Sasa tuliacha kama wanagombana, wanagombana. Wewe ulijua venye ulijua bwanangu ni muuaji, mbona hukuniambia? Na amai kuua nani kwa maisha yako, unaona? Amai huwa nani ukiona? No, anti ya Cynthia amekaza tu anasema bwanako ni muuaji. Kila sana kwa bwanako ni muuaji usikii. Mpaka ona ameua msichana wake mwenyewe. Sasa ndio kwa maana tulikuja, hiyo information tulichukua ya mwisho wakigombana, na tumeona tukuje tukuite kama ni bwana ndo mwenye makosa ama ni watoto wenye makosa. Mama mwenyewe aseme kama ni bwana mwenye makosa ama watoto makosa, nani muuaji? Labda madhe mwenyewe anaweza kuambia DCI nani aliua, alisababisha mama akafanya nini, mama akakufa, unaona? Yaani anaweza sema ukweli nini ilikuwa inafanyika, nani ndo muuaji, kwa sababu anti yake mwenyewe anakuakilia. Anti mwenyewe anasema tu ukweli, anasema ukweli msichana wake fanya nini? Aliuawa na bwanake mwenyewe, bwanake ni muuaji. Sasa mimi siwezi elewa kwa sababu labda madhe mwenyewe anaweza jua akwambie ukweli nani muuaji, vijana ama ni mama. Kwa sababu hapa hakuwezi kosa muuaji, tuseme muuaji ni mtu mwingine, unaona?
Muuaji mpaka kuadhibiwe.
Kwa sababu wetu tulikuja tu hivi wanatufukuza. Kwa nini? Na kitu ya kwanza walingoja kwanza tusikize, wasikize tunasema nini. Tulitaja tu Cynthia, wakaamua kufanya nini? Kutufuata, unaona? Kitu ya kuongezea juu, mtu mwenye anaweza fanya wafungwe ni anti ya Cynthia. Alisema bwanako ni fani, bwanako ni muuaji, unaona? Sasa labda tujue ni watoto wauaji ama ni bwanake ndo muuaji. Labda unaweza muuliza, mimi nikimuuliza hizi nijibu. Labda wewe mwanasheria ukimwambia atakwambia ni bwanake muuaji ama ni watoto. Kwa sababu hapa hapakosi muuaji kwa watu wawili.
Unajua mama kuna venye anaruka. Ndio mimi nasema namhitaji kwa ofisi. Nimuhoji kamili. Juu watoto wanasema hajui penye wameenda. Bwana yake, unasema bwana anaishi wapi? Mnaishi naye hapo kwa hii nyumba?
Huyu bwana vile anti yake alianza kuongea hiyo siku kutoka.
Sasa ulishuku ni yeye alifanya hiyo maneno.
Sasa vile huyu anti yake aliongea na akaongea na ukali, na mimi nikamwambia sasa hiyo mambo ikifika kwa polisi, sasa hiyo mambo sitataka iishe, itaishia kwa ofisi. Kamwambia vile ulijua bwana yangu ameua mtoto wangu, mbona hukuniambia? Na akasema sina kuambianga na wewe usikie. Nikamwambia hukuniambiange. Sasa vile umeona wageni wamekuja, unaambia unaniongelesha kwa wageni, hukuniambia. Ungeniambia tu bwana yangu ameua mtoto wangu. Hiyo tu sasa ningechukua tu statement. Sasa wewe unajua bwana yangu ni muuaji na huwezi kuniambia. Wewe unanyamaza. Sasa vile umeona nini mambo imeanza nini wageni wametoka mbali wamekuja, ndio unaanza kuniambia bwana yangu ni muuaji. Sasa bila wao na watoto wangu tena ni majambazi. Sasa bila wageni walikuja tu vizuri tena vile tu walikuja, nilikuwa tu kwa shughuli yangu. Tukakuja tukawapatia viti wakakaa. Sasa wanaweza tu kutueleza tu vizuri, unajua Cynthia, tunaelewana tu vizuri. Sasa wametokea huko, wakufikisha kwa barabara huko, mwingine amechukua panga anataka kumkata, mwingine na chuma.
Sasa
Sasa kuanzia siku mimi nikashuku huyu bwana yangu.
sasa tuseme huyu bwana wako anafanya maneno ya kisirisiri na vijana wake.
Anafanya kisisiri, lakini sasa hiyo siku nilimshuku kabisa. Sababu hata ukimwona yani hata kama ako kwa njia, unajua tu huyu mtu ako na mambo mengine.
Watoto si wanahusika kwa hiyo maneno.
Si tena watoto ni majambazi. Si sababu si walifukuza hao, sababu hao walikuwa wanataka kuleta ukweli nao wanawafukuza.
Sasa inamaanisha watoto na baba yao wako kitu kimoja, inatakana washikwe.
Hawa na baba yake wako kitu moja. Wanatakana washikwe wote. Sababu unajua kama hao wageni vile walikuja tu vile niliwapea vitu tukakaa tu nao. Sasa wangetoa maneno yote, huyo hata huyo bwana angeshikwa hiyo siku. Sasa watoto vile wao wanakuja wanataka tueleze vizuri. Hao wamechukua wao wanawafukuza kabisa, hao wanaomba msamaha, wanaomba msamaha. Wanasema tu wamechukua tu panga wanataka tu kuwakata. Wakawachukua yani ukajibu kunini ukasema mama sasa sisi hatuna njia nyingine. Si vile tu tulipitia huko tumeona Cynthia kwa msituni, Cynthia ni mtoto wako. Nikamwambia yeye. Nikamwambia simu nisaidie, akasema hatuwezi kusaidia. Bila watoto wako wanako tu vile wametufukuza mpaka kwa panga. Nikawapembeleza, hao watoto hawakusikia. Sasa vile huyu anti, sasa wakati sisi tuligombana huyu anti yangu nikamwambia huyu anti ya Cynthia nikamwambia wewe hatutaishi na wewe hapa. Sasa hapo wewe ni mtu mbaya. Sasa kama unaweza juaje baba Cynthia ameua Cynthia, ni hiyo mambo unanyamaza nao. Mpaka watu watoke nje. Yaani wageni watoke mbali ndio wakuje kunieleza story ya Cynthia. Na wewe tunakaa na wewe hapo huwezi kunielezea. Sasa nikamwambia sasa wewe na bwana yangu hiyo sio maneno haiwezi ishia hapa. Nikamwambia wewe na bwana yangu sababu wewe ulimwona akiua, akasema bwanako ni muuaji. Na nikamwambia na ikienda mbele sababu wanasemanga uliona, na akasema tu mimi nikwambia bwanako ni muuaji. Nikamwambia si mambo haitaisha. Na sasa tena wewe sitakaa na wewe hapa. Hiyo mambo itaenda ni itaishia kwa ofisi. Sasa wao wageni vile waliwacha tukigombana, au watoto wamefukuza wageni wakaenda.
Sasa wewe makosa yako ni moja, ungeenda hata kwa chief, ofisi ya chief ama za mtaa village uripoti. Sasa wewe hukuripoti. Sasa naona hiyo ni makosa moja yenye uko nayo. Jambo kama hiyo sio jambo ndogo, sio jambo yenye unaweza nyamazia. Lazima uende uripoti, useme niko hivi na sioni venye boma yangu inaenda vizuri, huyu na huyu na washuku. Sasa makosa yako moja ni hiyo.
Sasa kwa ofisi hapa sasa hapa utanisamea, hapo ni makosa utanisamea. Sasa tena watoto ndio wabaya, sasa watoto na baba yao.
Unajua hiyo ni kesi mbaya, hiyo ni kesi ya mada.
Sababu hata vile hata hiyo kutoka tu hiyo siku hata siko sawa. Kutoka tu vile uniambia ati Cynthia ameuawa, amerepiwa. Hata sikulangi chakula, niko na wasiwasi sana.
Uko na uhakika watoto hawayuko hapo? Unajua mimi natetemeka saa hii.
Vile ofisa ako hapa, hawezi kufanya kitu tena, hawako karibu. Lakini kama ungekuwa tu peke yako hivyo angekuwa ameshakukata. Sababu hao ni majambazi.
Alafu kitu kingine ofisa ni hii boma ikifanyika kitu, hakuna mtu mwingine kama tuseme kama hata tuseme kwa mfano ng'ombe ya mtu kuonekana kwa hii boma, ng'ombe yao ikikula mahindi ya mtu, mtu akuja kuambia ng'ombe imenikosea. Hii boma mimi naona haiwezi sikiza.
Hata watu watakupata.
Kwa sababu sisi hata labda tulikuwa tunakuja kusema ng'ombe imekula mahindi ya wenyewe wa nini, unaona? Lakini hawataka kusikia, wanafanya nini? Wanatufukuza, wanachukua panga na mwingine ni chuma. Sasa huwezi sikiza mtu hata analeta information gani, huwezi sikiza mtu amekuja kusema nini, unaona? Hawataka kusikiza mtu ameleta information gani kuhusu nini, kuhusu hapa ama kuhusu nini. Hawana, bora tu wamekuona mtu mgeni ni kufukuza. Kitu kingine yenye mimi nashuku, kitu kingine yenye mimi naweza kusaidia, kitu moja tu. Kitu moja tu yenye mimi naona kwa akili yangu. Kwani Auntie Cynthia umesema alitoroka mwenyewe?
Vile nilimwambia, vile alijua ya maneno, mbona hakunielezea? Nikamwambia siwezi ishi na yeye hapa. Ofisa akikuja atamshika, au na baba Cynthia watashikwa mpaka na hao watoto.
Hukumfukuza, si ndio? Alitoroka mwenyewe.
Alitoroka, sikumfukuza.
Sasa ofisa hapo kweli inaweza kuja kwa sababu msichana venye alisikia nani Auntie Cynthia venye alisikia DCI anaweza kuja akatoroka.
Vile tu nilisema.
Baba mwenye nyumba kwanza tukuja hapa hatujai muona. Vijana wenyewe wametoroka. Sasa mama amebaki peke yake. Wewe huoni kitu mbaya hapo yenye inafanyika, kila mtu ametoroka amemwacha peke yake.
Sababu nasikianga tu watu wakisema tu wamemuona kama ni usiku huyo bwana yangu.
Sasa hapo kuna jambo lenye wanaficha ambapo mpaka tuchunguze, na ndio nikaomba huyu mama tumpeleke aende aandikie ripoti. Yeye amekubali, anasema mtoto ni wake.
Sababu huyu mzee nasikianga tu usiku.
Unaona? Na
Unasikianga tu ngambo ile wanasema tu wamemuona, yani watu wanamuonanga tu usiku, lakini hapa hajai kuja.
unajua hii ni ushahidi ya kutosha, watoto na baba yao wanafanya kitu kimoja.
Sababu hata hao wanaweza kuniua.
Unaona?
Hata nyinyi hamwezi kuja hapa kama wako hapa. Kama ngao ofisa hata wanaweza kuwakatakata.
Juu hata huyu mama ako hatarini.
Sioni hii siku vile waliwafanya. Na nyinyi mmekuja tu kuleta amani. Wakawafukuza.
Unajua sasa hivi tunaongea hivi, mimi kitu inafanya ninakuwa na wasiwasi. Mmoja wetu sasa yako ICU. Kusema ukweli mmoja wetu ako ICU. Wewe tulitoka hapa mmoja wetu ako ICU. Wewe tulienda kuwatafuta hao kwenye tulikuwa tunatoka tukienda tukiwa tumeenda, lakini tumewadanganya sijui kama tutapita. Wewe tulipita hapo walibaki na mmoja wetu. DC ametujalia, ametusaidia jana tukapata mto mwenzetu. Unaona? But hali tulimpata ni hali mbaya. Ilibakia tu kidogo afanye na atuache. Sasa hivi tunaongea hivi kwa ICU anapumulia oxygen. Unaona?
Hao vijana ndio walimpiga.
Hao ndo alimpiga.
Hao watoto wangu.
Tuliweka kamera na huyu DCI, nikamwambia DCI hii kamera itafanya nini, tuonesha kila kitu. Unaona? Hiyo kamera tuliweka imetuonyesha kila kitu yenye ilikuwa inafanyika. Wamempiga sasa yako ICU. Unaona? Kitu ya kwanza hatuna hata pesa ya kwenda kumtoa. Sisi wenyewe na kutafuta hatuna pesa ya kumtoa. Hatuna kila kitu, hatuna chochote. Na kitu yenye imesababisha ni hii boma. Si kuleta information, si ni watu wa batu kufanya makosa. Si kuleta information kuhusu nini msichana wenyewe amfanyia amekufa. Kuambia tu mjipange, mtafute venye mwili iko, tukiwapeleka mchukue mwili mfanye nini muzike. But mfuatilie haki ya Cynthia fanye nini ipatikane. Lakini kitu ya kushangaza ni walitufukuza, Mose akachukua mwenzetu. Sasa mwenzetu naye ako ICU. Cynthia amekufa, mwenzetu ako ICU. Sasa hiyo ni kumaanisha nini?
Sasa unajua kama ofisa kama hao wangepitia kwako alafu wakuje na wewe. Hiyo mambo hata ingekuwa imeisha, ingekuwa rahisi. Sasa unajua sasa vile walikuja peke yao na watoto wamekuwa majambazi, hata mimi wanisikia. Hata hapo kwa nyumba sina, nimekaa tu vile wako, lakini hata siwezi kaa kwa nyumba. Hata ukinipata hata unaweza kunikatakata.
Sasa inasemekana wewe hujawaficha.
Sasa wameshika na baba yao. Sijawaficha.
Mimi sisikizani na hao watoto. Sasa vile hata vile kuna kuja kuvamia hao wageni, mimi nawakataza na hao sikii. Wananiambia hata mimi unaweza kunikatakata.
Dise uko sure tukitafuta kwa hii boma hatuwezi wapata?
Si mmoja Junior,
Kwa sababu unaona ukiniacha tu hapa peke yako, ukiniacha tu hapa peke yangu utaona wakikuja.